Mkuu wa chuo cha VETA Kigoma huyu avuliwe madaraka kwa sababu ameshindwa kabisa. Alafu anajenga ovyo ovyo. Hata hapa anaposimama yani unaona kolam nyingine zimepinda, yani mpaka inatia kichefuchefu.
Ziara ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce NDALICHAKO inaendelea, ambapo amefika katika chuo cha ufundi stadi kinachojengwa halmashauri ya wilaya ya Buhigwe na kujionea kinachoendelea. Licha tu ya ukaguzi huo, ametoa salamu za Waziri wa Fedha Dr. Philip Mpango ambaye pia ni mbunge wa eneo hilo
Sasa kabla sijaongea, naomba niwafikishie salamu za mbunge wenu Mheshimiwa Philip Mpango. Anawasalimia sana.
na kubaini mapungufu ya kiufundi yanayoendelea.
Lakini hata matofali yenu yani yanamomonyoka, yani sijui mlikuwa mnayatumia akiwa mabichi. Angalia. Yani imenani kabisa hata kwa macho unaona. Yani imekuja hivi.
Tutarekebisha mheshimiwa.
Sasa ulikuwa unasubiri mpaka mimi nije ndio uone kama unatakiwa kurekebisha. Nyie si ndio mafundi? Hebu angalia sasa kama hii kitu imepinda kabisa inaonekana. Yaani mtu anaendelea tu kujenga. Yaani kitu kimepinda kabisa kinaonekana wazi, wala hata uhitaji kuchukua ile sijui mnaita nini ile ya kuangalia engo, mimi sijui na mafundi wanakuwa na vitu vyao. Inaonekana hata kwa macho msingi umepinda, hata imepinda. Sasa lakini kwani mtu anapoweka anakuwa angalii?
Ni sawa mheshimiwa,
Yani very very poor workmanship. Yani huku nani limetanuka, huku limeenda tu nani. Najua tunapenda majengo ya serikali yawe nadhifu. Leo nimepata nafasi ya kutembelea ujenzi wa chuo cha ufundi stadi cha wilaya ya Buhigwe. Kazi inaendelea na mafundi wanaendelea kufanya kazi, lakini wako nyuma ya wakati. Lakini kwa ujumla, yani kazi inafanyika, lakini ubora wake, baadhi ya majengo bora sio mzuri. Kuna baadhi ya majengo misingi imepinda kabisa, unaiona kwa macho, msingi umepinda, ring beams zimepinda. Na hapa hiki chuo kinajengwa na VETA wenyewe ambao wanawafundisha mafundi ujenzi, na mkuu wa chuo anasimamia kazi ambayo kazi inaenda vibaya anaisimamia hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa ujumla, yani niseme sijaridhika na ubora wa ujenzi katika baadhi ya maeneo. Ujenzi kwa kweli hauko vizuri kabisa. Unaangalia yani hata wala hata uhitaji kupima, unaangalia kwa macho, unaona ukuta umepinda, unaona zege nguzo zimepinda, zimekaa vibaya vibaya. Sehemu nyingine wameweka zege kwenye beam, lakini kokoto zote zinaonekana. Kwa hiyo sasa, kwa sababu tumekuwa tunasisitiza viongozi wetu kuwa makini na tunataka VETA ibadilike, kwa sababu katika taasisi ambazo zinaisumbua Wizara ya Elimu, VETA ni mojawapo. Wamekuwa wanafanya mno mambo kwa mazoea zoea, wanapenda mno mambo ya mkato mkato. Kwa hiyo hata huyu mkuu wa chuo ambaye anasimamia hapa hafai, kwa sababu ndio anayesimamia hata mafunzo ya wanafunzi. Sasa kama anasimamia ubora wa namna hii, ina maana hata mafundi wetu huko mitaani wanaotoka watakuwa wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo hapa nitamuelekeza mkurugenzi mkuu, namuelekeza mkuu wa chuo cha VETA Kigoma, huyu avuliwe madaraka kwa sababu ameshindwa kabisa kusimamia kile chuo ambacho kinafundisha ujenzi. Sasa ujenzi wanaofanya namna hii haufai, ina maana akiendelea kukaa na mafundi wote wanaosoma chuo cha VETA Kigoma watakuwa wanatoka hawafai. Kwa hiyo VETA tumeshawaambia wabadilike. Yaani kila mara ukienda VETA ni tatizo. Unakuta vitu vyao wananunua bei za kuchakachua, kazi kila mara kusukumana sukumana. Na sisi viongozi wa wizara hatutachoka kuchukua hatua. Tumeshafukuza watu wengi, tumeshasimamisha watu wengi, lakini hatutachoka kama hawataki kubadilika. Kwa hiyo kazi hii mkurugenzi naagiza usimamie zile sehemu zenye mapungufu kabla kazi haijakabidhiwa. Msitucheleweshe na msituzuie kukamilisha malengo yetu kwa sababu tu ya kukosa usimamizi mzuri. Kwa kweli inasikitisha kuona kwamba watu ambao ndio wanafundisha namna ya kujenga alafu wanajenga ovyo ovyo. Hata hapa anaposimama yani unaona kolam nyingine zimepinda, yani mpaka inatia kichefuchefu. Yani unashindwa kuangalia huyo fundi yeye anapokuwa anaangalia, yeye anaona raha tu na anaruhusu tu kwamba malipo yafanyike. Sasa hata mnaniambia malipo mengine ambayo katibu mkuu ameyashikilia, ana haki katibu mkuu wangu, tena nampongeza kwa sababu lazima mtu awe na uchungu na fedha ya serikali. Yeye hawezi akaitoa tu ovyo ovyo wakati kazi inayofanyika hapa haifanyiki vizuri. Na mimi mwenyewe nachelea hata kusema kwamba je, hizo hela nyingine tuwaletee au mpaka tufanye ukaguzi kwanza tujiridhishe.
Hata na usahihi wa matumizi ya hizi fedha ambazo zimekuja alafu hazijasimamiwa kikamilifu. Kwa hiyo kazi lazima ikamilike na lazima ikamilike katika ubora ambao unatakiwa.
Baadaye alipata wasaa wa kutembelea chuo cha VETA kinachojengwa halmashauri ya mji wa Kasulu, kata ya Nyumbigwa. Aidha, ziara hiyo iliambatana na mkuu wa wilaya ya Kasulu Kanali Simon Anange na mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kasulu Bi Fatna Laai, ambapo alisikitishwa na mafundi walioweka marumaru.
Jamani, tuko kwenye ziara. Hebu tuwe hicho kilichobomoka. Yaani hawajazi udongo vizuri, kwa hiyo hata baada ya muda. Wewe ndio ulikuwa unasimamia wewe wa nani? Yaani sasa mimi sitaki kitu kwenye jimbo langu tena alafu ndio kiko, yaani watu waone mfano, baada ya muda wanakuta tiles zimechakaa. Mjenzi, fundi wa tiles sio mzuri. Yaani amefanya kulipua lipua. Sasa ulikuwa unafanya hivi, si unatakiwa kumsimamia. Na kimsingi kazi iliyofanyika ni kazi kubwa na ni kazi nzuri kwenye upande wa structure. Kazi imefanyika vizuri, isipokuwa tunahitaji kusimamia vizuri kwa sababu kazi bado haijakamilika. Kwa hiyo mimi naamini bado tuna fursa ya kuhakikisha uzuri ambao tumeweka nguvu katika ujenzi tunasimamia hata katika finishing. Vitu vidogo vidogo lakini ndio vitabaki vinaonekana. Kwa hiyo kwenye upande wa ujenzi wa tiles kuna baadhi ya maeneo ambayo kabla mjapokea jengo mhakikishe kwamba mnasimamia zile ambazo zimeharibika zitolewe, waweke mpya, na sehemu ambazo fundi bado hajamalizia kuweka grouts kwenye majengo yote, kwa sababu hata hapa kuna sehemu ameweka, sehemu nyingine haijawekwa. Nadhani mafundi wa tiles walikuwa hawana usimamizi. Kwa hiyo bahati mbaya sasa wameenda wamefanya kazi, sijui kama wameshalipwa hela zao zote. Kama hawajalipwa, mhakikishe kwamba kabla ya kuwalipa fedha zao wanafanya marekebisho ya hizo dosari ndogo ndogo.
Kwetu sisi ni heshima. Heshima iliyopo hapa tunaona maajabu. Hapa ilikuwa ni pori tupu. Nimewaambia kwamba ilikuwa ni makazi ya simba na matembo. Sasa tunapoona wageni wanakuja, najua wenyeji wa Nyumbigwa nao watainuka, watasimama, wataelimika, pamoja na wataalamu wengi. Watoto wa hapa kijijini najua hawawezi kuwa wapumbavu eti wa Mtwara, kutoka Mtwara ndio waje hapa. Sisi tunamshukuru Mungu, tunaishukuru na serikali na mheshimiwa mbunge kuliona hili, waziri aliloliona kwamba alete chuo Nyumbigwa, amekuja kuamsha watu wa Nyumbigwa.
Kwanza nipende tu kuishukuru serikali awamu hii ya tano. Mheshimiwa John Pombe Magufuli ametujali wakishirikiana na waziri wa sayansi na teknolojia. Sasa basi, sisi Wananyumbigwa tumenufaika sana na hiki chuo pamoja na kuwa hakijaanza. Moja, ajira ndogo ndogo kwa vijana wamezipata. Kitu cha pili, tuombe tu rais kama ana nafasi zingine au ana taasisi zingine za kuweza kuja kuwekeza Nyumbigwa, ardhi tunayo ya kutosha. Atuletee kama ni sekondari nyingine, ima chuo kikuu, ardhi ipo ya kutosha.